Dada wa marehemu AKWILINA Akwilini ambaye aliuawa Februari 16 mwaka 2018 kwa kupigwa risasi na askari wa jeshi la polisi akiwa kwenye daladala wakati jeshi hilo likipambana kuwatawanya waandamanaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ameeleza kuhusu utaratibu wa mazishi ya mdogo wake huyo pamoja na ndoto alizokuwa nazo mdogo wake juu ya familia yake kwa ujumla. Dada wa marehemu amesema kuwa bado hawajapanga taratibu za mazishi kwa kuwa mwili wa mdogo wake bado upo mikononi mwa jeshi la polisi ukifanyiwa uchunguzi. Pia ameongeza kwa kusema kuwa majibu kutoka polisi yatatoka leo Jumatatu ya tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2018. Nikimnukuu, kuhusu ni lini atazikwa, tunasubiri tamko la jeshi la polisi. Walisema mwili utafanyiwa uchunguzi na watatupa majibu Jumatatu. Tumemwomba waziri haki itendeke. Pia dada huyu ameongeza kwa kusema kuwa AKWILINA alikuwa na ndoto ya kuwasaidia wazazi wake. Nikimnukuu, alitamani sana aje awasaidie wazazi wake, alitamani mama yake aonekane tofauti na alivyo sasa. Alisema atasoma kwa bidii ili aweze kuinua familia yake na kizazi chake kwa ujumla. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kuwa karibu nasi pale tunapoweka habari zetu zinakufikia wewe moja kwa moja. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao ya kijamii, Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook unaweza kulike page yetu tunapatikana kama Rick Media TZ, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Asante.